Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. So guys, anyway. So mkasa huu unaenda kuleta kwa kutokana na Instagram page ya Swahili World ndio ambao wameandika story hii ambayo mkasa huu umetokea nchini Nigeria. So wameandika hivi: Awaisu Jibrili, mwanaume wa nchini Nigeria, ameburuzwa katika mahakama ya sheria za Kiislamu baada ya kuoa wake watano tofauti na mafundisho ya Uislamu wanayotaka mwanaume mwisho kuoa wake wanne tu. Hizi ni kwa sisi Tanzania tunasema mahakama ya kadhi. Kiongozi wa kijamii wa eneo husika kwa jina la Musa Abdullahi ndiye alienda kumripoti polisi Jibrili kwa kuoa wake watano. Kazi kweli kweli. Huyu katisha. Manake wanne wenyewe si mchezo, yeye watano. Anyway, akaendelea akasema ambapo polisi walimdaka na kumpeleka mahakama ya sheria za Kiislamu, yani mahakama ya kadhi. Akijitetea mahakamani huko Kaduna, mwanaume husika amesema tayari alikuwa amempa talaka mke wake wa nne mwezi mmoja kabla ya kumuoa mke wa tano. Hata hivyo, akasema mke wa nne alikuwa bado hajamaliza eda. Kazi kweli kweli. Mke wa tano kwa jina la Najiatu Kabili, yeye ameiambia mahakama kuwa hakujua kama mwanaume bado alikuwa na wake wanne na tayari yeye mke wa tano ana ujauzito wa mwezi mmoja. He, kazi kweli kweli. Jaji wa mahakama kwa jina la Malami Halifa amesema mwanaume husika alifanya makosa ya wazi akijua fika mke wa nne alikuwa bado hajamaliza eda, halafu yeye anaenda kuoa mwanamke mwingine wa tano. Jaji amesema ndoa ya mke wa tano ni batili, haitambuliki na hairuhusiwi katika Uislamu sababu kuoa mwisho ni wake wanne. Lakini jaji amesema ujauzito husika wa mke wa tano ni halali kwa sababu mimba ilitungwa washaoana, japo mke wa tano haruhusiwi katika Uislamu. Jaji pia amesema baada ya uchunguzi wa kina na maelezo ya mashahidi wamegundua mke wa nne hana upeo wala ufahamu wa sheria za Uislamu kuhusu ndoa na talaka. Jaji wa mahakama husika ya Kiislamu amesema mwanaume itabidi aendelee kumhudumia mke wa tano na mimba hadi ajifungue na pia atoe matunzo ya mtoto sababu mtoto ni damu yake. Pia mtoto atakuwa na uhalali wa kurithi mali za baba sababu mimba haikutungwa nje ya ndoa bali ni matokeo ya ujinga na ukosefu wa kufanya uchunguzi uliosababishwa na wazazi wote wawili. Jaji amethibitisha tamko la talaka moja kwa mke wa nne. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 19 Aprili hii ambapo mwanaume husika kwa upande wake mahakama itaamua kuhusu hukumu yake kwa makusudi aliyofanya kuwa mke wa tano ilihali akijua mke wa nne hajamaliza eda. Anyway guys, so kwa wale ndugu zetu Waislamu mna lipi la comment hapo chini, kwa sababu Wakristo hatuwezi comment sana kwa sababu sisi hatuna sheria hizi za ndoa nne au ndoa tano au ndoa sita. Sisi ni moja tu. So kama wewe basi una lolote la comment, comment hapo chini uniambie hii kali ya mwaka hii kituko ambacho kimetokea. Anyway, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usio guys.